Watukufu wa Kiislamu na wale ambao si Waislamu, napenda nianze na maamkizi mema, nitoe salamu njema ambayo ni maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mitume wake na kwa mtume wake wa mwisho Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nianze kuamkia nikisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu na rehema zake na baraka zake ziwe kwa kila Muislamu. Na kwa wale ambao si Waislamu, naomba mnisikilize kwa makini sana ili tupate faida ya hili somo, watu wajue. Hakuna kitu kibaya duniani kama ujinga. Ujinga ni kitu kibaya sana. Sasa leo nitazungumza kidogo, nimekuwa kila ninaposema masala ya kidini, watu wajinga wanasema wewe Mwaipopo hata kusoma Qur'ani hujui, wewe ulikuwa Mkristo, wewe una elimu ya dini, wewe sio shekhe. Sasa naomba leo mnisikilize kwa makini. Kwanza, kigezo cha mtu kuwa kiongozi katika umma wa Kiislamu sio elimu peke yake. Sisemi watu wasisome, naomba mnielewe. Kigezo cha mtu kuwa kiongozi wa dini sio elimu kubwa ya university, hapana. Kigezo kinachoangaliwa cha mtu kuwa kiongozi wa Uislamu ni ucha Mungu basi, au kwa lugha nyepesi, tabia njema, tabia nzuri, na tabia nzuri ndio sehemu ya ucha Mungu. Hapo ndio maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na haya sio yangu, Mwenyezi Mungu ameyasema katika Qur'ani. Sawa? Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammad, sema waambie hao 3:51 Qur'an. Ikiwa kama nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, basi mfuateni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mkimfuata Rasul, Mwenyezi Mungu atakufutieni madhambi. Kwa ili mwanadamu aweze kuwa na maisha mazuri na kesho akafika sehemu nzuri, kigezo kwetu Waislamu ni kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nje ya hapo ni kupoteza muda. Sasa Waislamu wengi sana, sio wote, baadhi yetu, hakuna kitu kinachotusumbua kwenye vichwa vyetu kama ujinga. Leo naomba nizungumze tu neno. Sina maana Waislamu wote ni wajinga, hapana. Na neno ujinga huwa nalitumia kila siku, sio tusi, yani kutokujua. Na jambo la pili linalotuumiza sana, kutokuwa wa kweli. Tujitahidi sana tusimamie ukweli. Hata kama ukweli una madhara na wewe sema tu. Na ukweli ndio dini, kwa sababu hakuna mtume aliyekuja kuwa muongo. Sasa watu wengi wao wananiataki kwa lugha hiyo kwamba hujui kusoma Qur'ani. Qur'ani mimi naweza kuisoma na najua kuisoma. Wallahi wa billahi wa tallahi, naijua kuisoma na ninaweza nikaisoma. Na dini ya Mwenyezi Mungu naijua. Na ndio maana tukifanya dialogue na asiyekuwa Muislamu, nimesilimisha watu, nimewapa watu pause katika nyoyo zao. Ni mimi kwa maneno yangu. Sasa ningekuwa sijui hayo maneno ya kuwasilimisha watu, ningewasilimisha vipi? La kwanza. Jambo la pili, katika wahubiri Tanzania, na hili naomba mnisikilize, katika wahubiri Tanzania hii, uwezo ukataja wahubiri 10 alafu Mwaipopo nisitoke mbele ya wale wahubiri kwa kazi nilizozifanya. Sisemi kwa kutafuta lia, sikufanya kwa kutaka kujionyesha, na kama ni kujionyesha basi Mwenyezi Mungu ataninyima thawabu zangu. Lakini nilifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haya niyasema kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Katika wahubiri waliofanya kazi ya Mwenyezi Mungu nchi hii, mimi Mwaipopo nilisacrifice maisha yangu na mpaka leo nina sacrifice maisha yangu. Mimi nimeitumikia dini ya Mwenyezi Mungu ambayo ni Uislamu kwa uaminifu na kwa yakini ya hali ya juu na kwa uzalendo wa nchi yangu na dini yangu wa hali ya juu. Katika wahubiri waliopata tabu na dhiki ndani ya nchi hii kwa kutangaza Uislamu, huwezi ukaenda kokote, ila kuna watu tu kwa sababu Waislamu wao wasimamii ukweli, wanasimamia propaganda, au Waislamu wakimpenda mtu wanampa hata ambayo sio haki yake. Waislamu waliwahi kumpenda Lipumba nchi hii, wakasema Lipumba ni full bright, dunia nzima wako wanane.
Waislamu wamemchukia Lipumba baada ya kusambaratika kafu. Waislamu wanamwambia Lipumba muongo, kwanza hakuwa vile. Sasa haya ni mawazo ya kijinga, sio Waislamu wote, baadhi. Naomba mnielewe. Kwa hivyo hizi ndio akili za Waislamu. Baadhi yetu tuna tabia ya kumchukia mtu bila mipaka, na tuna tabia tukimpenda mtu hatuna mipaka. Yaani mpaka unajiuliza, hivi mtu anavyompenda huyu mtu, hata baba yake anampenda namna hii, mama yake anampenda hivi, hata hiyo dini anaipenda namna hii? Sasa hii ndio kasumba inatutoa mpaka kwenye akida sahihi ya kidini, ya dini yetu ya Uislamu. Naomba mnisikilize sana mada hii. Tena sambazeni sana hii clip ili watu wajue. Katika wahubiri waliopata tabu nchi hii, mimi Mwaipopo nimepata tabu. Katika watu waliosilimu wakapata tabu, wakapambana kutangaza dini vijijini na mijini na kulala sehemu yenye udhalili na kudhalilika. Wallahi na hapo Mwenyezi Mungu, mimi Mwaipopo imenikuta. Hao wahubiri wote wanazunguka Tanzania, wao sijui nimefanya, waulizeni. Waulizeni. Mimi mpaka nimefikia kupata kilema, nimekuwa mlemavu kwa sababu ya dini. Mimi sikuwahi kuwa jambazi. Mimi sio terrorist. Mimi sio mhalifu. Lakini matatizo haya yote ni kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu. Na kesho nikifa, wallahi nitaonyesha. Nitamwambia Mwenyezi Mungu, Allah, mimi nilikuamini wewe, nikaamini dini yako. Nikasimama kupambania dini yako ijulikane kwa watu kwa maneno yangu ulionijalia Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Mungu nikapata ulemavu huu. Naomba kwa imani yako Mungu niingize janna. Wallahi nitayasema haya maneno, sitoyaacha. Na Waislamu waliokuja kunitolea ushahidi ili mimi niumie, nife au nifungwe, hili sitolisahau, nitalisema hata mbele ya Mwenyezi Mungu. Na wale Waislamu waliokuja kuninusuru kwa ajili ya dini, wakakubali wadhalilike kwa ajili ya dini kuungana na mimi, hawa sitowasahau, nitawasema hata siku yangu inatoka, na Mungu awasamehe. Haya ndio nataka niyaseme leo, Waislamu wajue mimi sizungumzi mambo kwa jazba, wala sina chuki, lakini nazungumza kwa akida sahihi, kwa haki na sheria za dini. Elimu ya dini ni pana sana, na naposema najua dini sina maana najua mambo yote ya dini, hapana, lakini na upeo mkubwa wa mambo ya dini. Lakini yako mambo ya kisheria ya dini yanahitaji wanavyuoni. Siwezi kujisifu mimi, na wala mimi sio shekhe, na wala mimi si mwanachuoni, lakini uelewa wa dini yangu ninao wa kutosha. Qur'ani kwa nini wasipendi kuitoa kwa matini ya Kiarabu? Mimi Uislamu nimeujua nikiwa mkubwa hivi hivi. Ulimi wangu ulizoea kutamka Mathayo, Marko, Luka. Sikuzoea mimi kutamka herufi za Kiarabu. Na Qur'an unapoitoa inapaswa iive. Sasa Mungu ndio amenikadiria hivi. Kila nikijaribu kulazimisha ulimi unashindwa. Sasa nimlazimishe Mungu? Kama vile Nabii Musa alikuwa anashindwa mpaka akamwambia Mwenyezi Mungu aulainishe ulimi wake. Na mimi namuomba Mungu aulainishe ulimi wangu ili nifahamu barabara lugha ya Kiarabu na nijue Qur'an barabara. Lakini Mwenyezi Mungu hajataka. Nimesoma kwa watu wenye kujua dini kweli kweli, akiwemo Sheikh Nasru Bachu. Nimekaa kwake nimesoma. Nimepata baadhi ya mambo kwake. Sasa ninapoacha kuisoma kwa lugha ya Kiarabu sio kwamba mimi ni mjinga kiwango hicho. Ulimi wangu una udata kidogo kwenye kutamka herufi za Kiarabu. Na kujua Kiarabu sio cha Mungu. Ndio yale mambo ya kijinga unakuta Muislamu anamuoa mwanamke eti kwa sababu yule mwanamke anajua kusoma Qur'an. Au mtu mjinga anamtoa mwanae aolewe na mtu anayejua kusoma Qur'an. Hoja sio kujua kusoma Qur'an. Yule anayejua kusoma Qur'an anaifuata Qur'an. Ingelikuwa hivyo Zanzibar wasingeacha wake wala wasingeachika. Katika watu ambao wanajua kuisoma Qur'ani sio kuifuata, wanaojua kuisoma Wazanzibari wanajua, kwa sababu ni majority ni Waislamu. Mbona hata ndoa zao hazidumu? Kwa nini? Katika nchi za Afrika, si watukani wa Zanzibari, naeleza ukweli. Katika nchi za Afrika Mashariki, eneo linaongoza kwa kuacha na kuoa ni Zanzibar. Zanzibar kwa ndo huwezi kumkuta mwanamke ana miaka 30 sasa hajaachika ndoa mbili au ndoa moja. Ni jambo la kawaida. Kwa nini ifikie hivyo? Katika watu ambao elimu yao ya kwanza ni Qur'ani, Wasomali. Msomali kabla hajabaleke mtoto na miaka 3, kabla ya nursery school, anaanza nursery ya dini. Mtoto anakwenda school, ana uwezo wa kusoma Qur'ani.
Baadhi yao mbona ni watu wa ajabu tu, sio Wasomali wote. Wako Wasomali wamenyoka, wameshika Qur'an na Sunna barabara vizuri kabisa, lakini hawa wenzangu na mimi mbona mtihani. Kwa hiyo tamkeni mambo kwa akili, msikurupuke tu ndugu zangu Waislamu, mnajitia aibu. Na tusipende kwa tunang'ang'ania mambo kijahilia jahilia. Tujitahidi sana kwa tunazungumza vitu vya hoja na vya haki. Sasa nakuja kuonyesheni kwamba katika watu waliousaidia Uislamu sio wasomi wa dini. Na nimesema kigezo cha mtu kuwa kiongozi kwa Uislamu sio kigezo cha kuwa na elimu kubwa, ila taaluma. Ni lazima tuweke mtu mwenye taaluma ya dini. Mfano, hamwezi mkamweka kadhi ambaye hajui kusoma Qur'an kiufasaha au vitabu vya sheria za dini kwa lugha ya Kiarabu. Lazima muwe na mtu mwenye elimu ya kutosha ili atoe hukumu kwa mujibu wa Qur'an na Sunna. Lakini ya kwanza awe na uchamungu. La kwanza awe na uchamungu. La pili awe amekamilika katika Sunna. Huwezi kuwa wewe shehe kila usiku kwenye kioo unanyoa ndevu. Wewe shehe gani bwana wewe? Lazima uwe na taswira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazima uache ndevu. Muislamu aliyesoma dini, labda wewe mjinga hajui dini, lakini wallahi na hapa huwezi kuwa umesoma dini afu unanyoa ndevu. Watu wanakufuata nini kwako? Unataka uwe handsome? Uislamu na handsome. Mcha Mungu angalie handsome, mcha Mungu anaangalia mipaka ya dini. Eti shehe unanyoa au shehe unakula milungi, au shehe unavuta sigara. Wewe shehe gani? Shehe unanyoa unatengeneza ndevu zinanyoa Shehe unaenda saluni unafanya scrub. Wewe shehe unafanywa na mtoto wa kike scrub. Shehe unashinda sauna, alafu wadanganye watu wewe shehe. Ni shehe kwa elimu, lakini mtu mshenzi ovyo, hufai. Ni sana ukute kijiwe cha kahawa yuko mkuu wa mkoa anapiga kelele kwenye kijiwe cha kahawa anabishana. Huyo hafai. Siku hiyo hiyo rais anamtengua. Hufai. Kuna mipaka ya mtu kifikia. Sasa labda nizungumze sama, nimetumia lugha wewe mshenzi, sio tu sinalo. Mshenzi ni mtu wa ovyo ovyo. Na katika Uislamu sisi hatuna watu washenzi. Viongozi wa dini lazima wawe waungwana, sio watu washenzi, wawe wapole, waungwana, wenye huruma, wenye uvumilivu na subira. Sasa turudi katika kudanganya watu kwamba ukisema wamesoma Qur'an, wamesoma Qur'an. Nataka niwaeleze katika watu waliotengeneza heshima ya dini katika nchi za Afrika, wallahi si wasomi wa dini kivo, ni watu wasiokuwa na elimu kabisa, ile walikuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Katika nchi za Afrika Mashariki, hata hiyo Somalia ambao ina wasomi wa dini waliotawala kina Siad Barre ni Waislamu wa asili, kina Farah Aidid ni Waislamu kindaki ndaki generation yao, lakini hawajafanya mambo kama aliyofanya huyu mtu. Nataka kumweleza kama rais huyu. Rais gani? Alhaji Field Marshal General Commando, rais wa Uganda Alhaji Idi Amin Dada. Hakuna kiongozi kwa nchi za Afrika, Afrika Mashariki, Kusini mwa Afrika, Magharibi mwa Afrika, West Africa, hakuna rais wa Kiislamu aliyekuwa ana elimu ndogo ya shule ni darasa la 4 Idi Amin. Hakusoma. Standard 4 ya Uganda. Tena nje ya Kampala kule Koboko Halua kule. Nimefika mimi mpaka kwa kwenye asili yao. Na kaburi la shangazi yake nimeliona pale Halua. Na Koboko nimefika ndio kwao Idi Amin. Boda mwa Sudani na Uganda. Idi Amin alikuwa na standard 4 ya shule. Skuli hizi za secular. Idi Amin Qur'an ulikuwa ukimpa hajui hata kuisoma alifu b t, hajui. Labda alikuwa anajua sura al-Fatiha kwa ajili ya kusalia Allahu Akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Labda hiyo ndio alikuwa anaijua, lakini nje na hapo hajui. Nataka niwaambie Waislamu, msidanganye watu kwamba eti mtu mwenye kujua dini ndio ana haki ya kutetea, kujua Kiarabu au Qur'ani kwa matini kwa ufasaha ndio anayo haki ya kutetea Uislamu na ndio mtu mwema sana, ndio mcha Mungu. Uongo.
Na ndio maana nimekuambia msiwaozeshe watoto wenu kwa kigezo cha mtu anayejua kusoma Qur'ani. Au usioe mwanamke kwa kigezo eti anajua kusoma Qur'ani. Oa mwanamke kwa kigezo maalum, uchamungu wake. Kwanza Mtume hakusema hivyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema oweni wanawake kwa mambo manne: mali yake, uzuri wake, uchamungu wake na generation yake na sabaha yake. Bas, khalas. Mtume kusema eti mpaka ajue Qur'ani, uongo hilo alipo. Sasa hivi imekuwa ni kigezo, yule binti anajua Qur'ani, mashallah anajua Qur'ani. Akijua Qur'ani ucha Mungu hana, inasaidia nini? Na ndio maana Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'ani sura Al-Anfal sura ya 8 aya 2, waumini wa kweli ni wale wanapotaja Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu. Wanaposomewa, sio anaposoma yeye. Hapa kuonesha kujua Qur'ani sio kigezo cha kuwa mcha Mungu. Wanaposomewa aya zake Mungu Allah, wanaposikia aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyoyo zao hujaa hofu na imani zao zinaongezeka. Sasa wewe kigezo cha kuniambia kwamba ukusoma Qur'ani unakipata wapi? Sina maana watu wasisome Qur'ani, tafadhali. Sina maana na izalau Qur'ani, ni maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu. Na tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuhifadhi Qur'ani yote katika nyoyo zetu na watoto wetu waisome, alafu waathirike kwa yale matamshi ya Qur'an na maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo ni Qur'an. Sina maana hiyo Waislamu, tena msinikoti hivyo. Sina maana mtu aliyesoma Qur'ani kisha akaifuata, huyu atakuwa mtukufu kesho mbele ya Mwenyezi Mungu na atakuwa na heshima kubwa mbele ya Allah. Ila mtu mjinga ni yule anayesoma Qur'ani alafu haifuati. Na hawa ndio wenye shida wanaogawa umma wa Kiislamu. Idi Amin Dada baada ya kuwa rais amekaa madarakani zaidi ya miaka 7, alimpindua General Milton Obote. Alimpindua Obote ambaye ni msomi mwenye degree. Jenerali Idi Amin alikuwa ni darasa la 4, Qur'ani hajui kuisoma. Alipoipata Uganda aliwafanyia nini Waislamu? Sikiliza wewe. Usitake kuwa unajifanya unajua kuongeongea tu. Sisi tunatembea duniani Afrika, tunaona watu walioathirika kwa ajili ya dini. Wewe umekaa hapa na Chadema yako unajifanya Muislamu. Umekaa hapo unadanganya danganya watu mitaani unasema Muislamu. Yaani unataka Uislamu uende kama inavyotaka Chadema? Eti hiyo ndio dini? Uislamu hauendi kama inavyotaka Chadema. Na ndio maana jana nikamwambia wala Uislamu hauendi kama inavyotaka CCM. Wala Uislamu hauendi kama inavyotaka ACT. Na ndio maana siku moja niliwahi kuambia hapa, mbona watu wa CCM na vyama vingine tukisema hawana shida, wanatuheshimu na kutusikiliza. Lakini tukizungumza tu kidogo watu wa Chadema ndio watu wa kwanza kutuvunjia heshima, kututukana. Hivi mnafikiri kwa akili zenu nyinyi hamna uvumilivu, hamjapata nchi? Mungu angekupeni nchi nyinyi mngefanyaje watu? Sasa ndio maana Mungu amewapiga pale Chadema, inakwenda kufa sasa. Inaanguka, inakufa. Tena kifo cha mende miguu juu. Sababu ni watu wahuni waliojikusanya. Wakakimbilia Katoliki, wakafika Katoliki kuna hela watapewa waivuruge nchi. Wamekwama, Katoliki mwatolea nje. Sasa chali miguu juu, wamebaki kutukana watu kwa mitandao. Wanashikiana Waislamu wajinga walioahidiwa vyeo vya kijingajinga. Wamekwama sasa. Idi Amin alipochukua serikali kwanza aliwaambia Waislamu wote katika nchi za Afrika Mashariki zinazoongoza kuwa na mahujaji wengi ni Uganda. Idi Amin aliwaambia mtakwenda hija bila kulipa. Passport free of charge, transport ya ndege kwenda Latani free of charge. Jeddah, Saudi Arabia from Kampala, Uganda, Entebbe free of charge. Hakuna kulipa. Alhaji Idi Amin. Amini aliwapa Waislamu eneo kubwa sana. Eneo kubwa sana inaitwa Cartoons, liko pale Kampala mjini. Nimefanya pale mkutano. Kuna eka kama 20 30. Lakini Waislamu wameuza wao wenyewe, wamekatakata wameuza. Eneo kubwa sana liko katikati ya mji wa Kampala. Kwa roho mbaya za baadhi ya Waislamu wamelimaliza eneo, wameuza. Alhaji Idi Amin aliwapa Waislamu eneo kubwa sana pale katikati ya Kampala. Jengo kubwa liliweza kuwa kama kilomita 1 ile jengo. Mpaka leo lipo na ndani kuna msikiti mle mdogo. Hilo jengo linaitwa King Fahd. Linaitwa King Fahd. Liko katikati ya Kampala, mali ya Waislamu wa Uganda. Alhaji Idi Amin akaona bado, Akawapa Waislamu hospitali kubwa nzuri iko kule juu mlimani Kibuli. Iko juu pale Kampala, na nimetibiwa pale, nimeenda nimeiangalia. Hospitali nzuri Waislamu wa Kampala, na ni wachache kuliko Tanzania. Aliyafanya Alhaji Idi Amin, Mwenyezi Mungu amrehemu, ampe yale yanayostahili na muingize peponi. Na siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu ampe daftari kwa mkono wake wa kulia Alhaji Idi Amin Dada. Alhaji Idi Amin akaona bado, akawapa, akawajengea Waislamu chuo kikuu university ya Kiislamu iko Mbale. Nimekwenda pale na nimelala na nimezungumza malecture wa pale. Wakaniambia Alhaji Idi Amin katufanyia hayo Uislamu. Idi Amin Dada akaichukua Uganda akaiunganisha na OIC, Organization Islamic Country. Wakawa wanapata mapesa kutoka Umoja wa Nchi za Kiislamu. Idi Amin Dada amewajengea Waislamu Kampala msikiti mkubwa sana. Tukawahi kumngoa, akaja ule msikiti ameujenga, ameumalizia Kanali Gaddafi, Mungu amrehemu naye. Ni Idi Amin peke yake ndio alisimama akawaambia Mayahudi, peke yake ndio rais peke yake alisimama akawaambia Mayahudi, mnawatesa wa Palestina. Wallahi, Amin alisema, akasema na wakamata Mayahudi wote huku Waisraeli wote na watia ndani. Yeye ndio aliwatia ndani Waisraeli, na alisimama akatangaza lugha takatifu ni lugha ya Kiarabu, sio Kizungu. Ni rais peke yake. Akamwambia mpaka muache kuwaua Wapalestina. Peke yake katika nchi za Afrika. Hata Waarabu walishindwa kuona ujasiri huo. Ni Alhaji Idi Amin Dada. Hakujua kusoma Qur'an, hakujua kusoma Kizungu, alikuwa na elimu ndogo sana. Lakini alikuwa na elimu ya imani na yakini na utulivu. Vitabu vyake vilikuwa ni kwa lugha ya Kiganda na lugha ya Kiingereza. Anasoma soma. Ndio rais peke yake aliyetenda haki kwa Waganda. Nimekaa Uganda Kampala, na mtoto wake nilikutana naye na akaniambia maneno haya. Na alisema haya maneno akasema, Waislamu tunauawa na kutokuwa kweli, ni waongo, wanafiki wengi. Idi Amin ndio aliyesema, akawaambia wazungu, nyinyi mmetengeneza historia mbaya kwamba Waarabu walitutesa, kumbe nimegundua nyinyi ndio mlitutesa. Idi Amin akawaambia mtanibeba kilomita 40. Akatengeneza office chair, alikaa Idi Amin. Wallahi Mungu ni shahidi. Alikaa namna kwenye kiti. Akawaambia wazungu, tena madiplomatic, mabalozi, akawaambia mtanibeba. Walimbeba kilomita 40. Kilomita 40 kama hapa Magomeni na Mbezi. Na akawaambia mkitua mnatua taratibu. Walipomtoa taratibu akasema thank you very much. Thank you, thank you. Thank you very much. General alikuwa anajiita hivyo. Alhaji Fred Marshal Commando Idi Amin Dada. Wakapiga saluti, akamwambia utegeuka, akamwambia askari wake mali ya Mungu alikuwa ni binamu yake. Akamwambia hao wasirudi hata majumbani. Wakitoka hapa moja kwa moja mpaka airport wapande ndege waondoke. Wakajitetea, mzee tumeacha. Akamwambia hakuna, vyote ni mali ya Uganda, funga vilago ondoka. Naleta uhuni kwenye nchi yangu. Wazungu hawa ambao wazungu hao ndio maagent wa kuwafadhili maadui wa Tanzania, wanawafadhili watu wabaya wa Tanzania ili waivuruge Tanzania. Hawa wazungu ndio waliomsababisha Idi Amin akanuka akaonekana mbaya. Wakatengeneza propaganda kwamba anaua maskofu, anaua mapadri. Lakini hawa waliotaka kuwaua Idi Amin ni wale maaskofu walikuwa wakimsaliti. Wanaingiza masanduku wameandika juu Biblia, ndani kuna silaha. Wallahi na hapa Mwenyezi Mungu ni shahidi. Nendeni Uganda mkaulize historia yake. Akaanza kuwaua na baadhi kwa viongozi wa dini, maaskofu aliwaua. Hakuwa na mchezo kabisa katika nchi. Akamwambia nyinyi ni wahuni. Mimi napambana Uganda kwa ajili ya Waganda. Nyinyi mnaingiza silaha nipindue. Alipiga risasi wote. Hakuwa na mchezo kwenye nchi. Huyu hakuwa na elimu yoyote. Lakini aliusaidia Uafrika wake, akausaidia Uislamu wake, na akatenda haki na usawa kwa watu wote. Aliwafukuza Wahindi na zile nyumba hakuwapa Waislamu tu, aliwapa Waganda wote. Kaeni bure. Wewe Mwafrika unayaweza haya?
Ambao umekaa hapo unakaa kulaumu laumu tu watu. Nimeona leo mtu mgani anipigia simu na nitumia message, ambia Mwaipopo, wewe ni chawa CCM, serikali unaitetea sana. Unamtetea GSM ametoa hela zote hizo bilioni 10. Hiyo hela shangilia kujenga hospitali ya Kiislamu. Waislamu hatuna hospitali. Nikamwambia wewe una akili. Nimwambia una akili. Uwezo wako wa kufikiri ni mdogo. GSM ile pesa ni ya kwake, narudia tena. Na kama ni ya kwake anafanya mambo ya dini na yeye ni mambo ya nchi yake. Anayo haki ya kusapoti chama chake anachokipenda. Mbona Sabodo alipowapa Chadema miaka ile milioni 300 hamkumsema? Nimeona naibu katibu mkuu anamsema rais wa Yanga kwa kutoa milioni 100, anawachonganisha sasa Yanga na wananchi. Wana haki, na kama wamo vyama vingine Chadema mle ndani ya Yanga, na wao wasimame na sisi Yanga Chadema tunaisaidia Chadema yetu. Na kama wamo CUF ACT mle ndani ya Yanga, na wao waseme na sisi Yanga ACT na CUF tunawasaidia watu wetu Yanga CUF hiyo. Nani atakaye laumu? Si nchi ya vyama vingi. Wale Yanga wa CCM ndio wametoa milioni 100. Kwa hiyo mnalaumu nini? Acheni roho mbaya. Mna husda. Watanzania wa Afrika tuna roho mbaya, baadhi yetu tuna husda. Tunataka kila jambo zuri lifanywe kwetu, na hii ndio inaitafuna Afrika. Kwani kuna tatizo gani? Aya, unamlazimisha GSM ajenge hospitali kwani ya Kiislamu? Kwani Uislamu ni mali ya GSM? Unajuaje kama anatenda mema zaidi ya hospitali? Kwani wema ni hospitali tu? Jambo la pili, dini ya Uislamu sio mali ya GSM. Ujinga wetu tusianze kubebesha watu wenye pesa zao. Hii nchi Waislamu kwa siku moja Ijumaa, kwa siku ya Ijumaa kama hivi ya leo tumesali, wanaingia msikitini Waislamu zaidi ya milioni 20, zaidi ya milioni 20. Kwa hiyo tuna uwezo Waislamu tukajenga hospitali kwa siku moja. Ni kukosa maarifa tu na kung'ang'ania kuongoza watu bila utashi wa ndani ya moyo. Tunaweza tukatengeneza cheni nzuri, dunia yote iko kiganjani. Tukatangaza siku kama ya leo, tukamwambia Waislamu, siku ya leo sasa au Ijumaa ya mwezi unaokuja wa 9 wa 10, misikiti yote ya Dar es Salaam, Tanzania nzima, mikoa yote na wilaya, acha misikiti ya vijijini, tuchukue misikiti ya mikoa yote na wilaya zote na kata, tuache misikiti ya vijijini, kuanzia kwenye tarafa, kata, wilaya, mkoa. Kila Muislamu aje na shilingi 2000 msikitini. Waislamu wanasali Ijumaa zaidi ya Waislamu nchi nzima milioni 20 wanaingia msikitini kwa siku moja. Sasa tuchukue Waislamu milioni 10 ambao tunasali Ijumaa moja tu, nchi nzima tufike milioni 10. Kila Muislamu aje na 2000 tu, 2000. Kwa hesabu za haraka haraka, watu hesabu, pigeni hesabu. Ni bilioni 20 tunakusanya kwa siku moja. Bilioni karibuni 20 kwa siku moja tunaichukua. Hiyo sikatoa 10 GSM, tunachukua bilioni 20 kwa siku hii. Tutajenga hospitali tukifanya hivyo kwa mwaka. Sababu 2000 ni hela ndogo ambayo hata mtu maskini anatoa. Madamu aone inafanya kweli. Tuliwahi kuanza kujenga television ya Kiislamu, tukala hela zote, ziko wapi hizo? Na waliokula wapo na tunawajua. Hatutaki kuwataja, tukamsha fitina iliyolala. Yalishapita, yamepita. Lakini tunazungumza kama mawaidha na Mungu atakuulizeni. Zilikusanywa pesa za kujenga television ya Kiislamu, watu wakala zote, TV ikajengewa matumboni. Sasa unataka GSM ndio afanye hayo mambo ya uhuni kama hayo? Si uhuni huo? Hao si ndio wasomi wa dini? Hiyo ndio dini. Sasa mkifeli mnakaa mkulaumu watu, oh GSM, oh Yanga, oh, wa nini? Yanga ni klabu ya mpira, sio klabu ya dini. Wala kazi ya GSM akufadhili dini, kafadhili mpira timu yake Yanga. Huyo rais wa Yanga mtamlaumu bure, mnamuonea uchoyo ulio mbaya kwamba kaonekana pale na yeye mtu au timu yake Yanga imeonekana ni watu, sababu imechangia chama chake. Na watu kama wamo kweli wa Chadema mle, na wao waambieni Chadema ikifanya harambee waende wakachangie, waseme timu ya Yanga ambao ni Yanga Chadema, tuko ndani ya Yanga na sisi tuna support milioni 100 hiyo hapo, mtoe na nyinyi, si basi. Kwa hiyo hii ndio tunaona Waislamu na baadhi ya vyama vya siasa nchi hii vinaonesha namna gani havina uwezo wa kufikiri. Baadhi ya Waislamu, si wote. Wako Waislamu wana haki kubwa sana katika nchi, lakini wataanzia wapi kuleta mabadiliko ya kidini? Wataanzia wapi? Misikiti yote watu wamekaa, Mashule yote yamebinafsishwa, yamekuwa mali ya watu. Wallahi na hapa. Nendeni hapa Ndugumbi, kuna msikiti uko pale Ndugumbi. Ule msikiti juu kuna shule. Nendeni Ndugumbi kama nasema uongo, juu kuna shule. Nendeni pale Magomeni Mikumi, juu kuna shule. Shule imejengwa na watu maskini, lakini shule imebinafsishiwa Wahindi, wasali watoto kwa gharama kubwa, waletwe kwa magari, waondoke kwa gari. Ada unaambiwa milioni 2, milioni 3. Haya maskini atatoa wapi? Lakini wakati wa kujenga imejengwa na maskini. Sasa mnataka kweli matajiri watusaidie, watusaidie nini? Ukienda msikiti mmoja hapo Magomeni, na sitaki kutaja, juu kulikuwa na shule amekodishiwa Mkristo. Wallahi, Mkristo. Kakodishiwa Mkristo, kabinafsishiwa Mkristo. Shule tena iko juu ya msikiti. Siku anafanya mahafali yake kapiga talabu kule. Salaba kheri mpenzi wao na jehali. Inaimbwa talabu. Watu Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu. Nikamwambia zimezi. Kaambia Mkristo mlimpa, kwa nini mkujua? Nini? Ili kuwaficha Waislamu, wajua kuwakodishia Waislamu watajua wanachukua bei gani kwa mwaka. Kwa bora umpe Mkristo iwe siri. Sasa haya ndio maisha ya Waislamu ya ujanja ujanja, ubabaishaji. Waislamu hawana umaskini wa hela, wala umaskini wa elimu, wala umaskini. Waislamu ni maskini wa imani. Na huu maskini wa imani ni baadhi ya viongozi wa Kiislamu wako mbele. Hawa ndio mafisadi wa dini. Tuelezane ukweli. Wala serikali haihusiki, wala Wakristo hawahusiki, wala na wahusiki. Leo Waislamu tunashindwa hata Mwamposa. Wallahi nakwambia ni leo kweli. Mwamposa katushinda Waislamu nchi nzima, katushinda Mwamposa. Mwamposa kila mkoa na radio. Kila mkoa na radio. Mwamposa kafunga television pale, ana television. Mwamposa angalia lile tempa alilojenga pale, lile hema. Serikali ilimsaidia kwa sababu ilimsaidia, limeona mkweli na ni mtu aliyetulia. Sijamsikia Mwamposa anatukana dini ya mtu wala kabila la mtu wala dhehebu la mtu. Wamemtukana wewe kijana wa watu, katulia zake tu, ana Ukristo wake. Hiyo ni imani yake. Sisemi kwa imani yangu kwamba yuko sahihi. Kwa mimi siwezi kumwamini na yeye hawezi kuniamini, lakini ni muungwana. Ni muungwana, ni mtu. Mimi simwamini kama Mwamposa uko sahihi. Ili naeleza ukweli. Lakini kimaisha ya kijamii Mwamposa yuko sahihi, ni mkweli. Ukweli wake ndio umemfikisha pale. Angekuwa muongo, waumini wasingemuunga mkono, wala serikali isingeweza kuwa naye. Heshima yake yote imetokana na ukweli. Leo Waislamu kazi yetu nini? Tumeshindwa kuweka hata viloko radio vya mikoani na wilayani. Tumeshindwa. Tumebaki majungu, tukiambiwa ukweli tunakataa. Tukiambiwa ukweli tunakataa. Tunakataa ukweli gani? Tuache mambo ya propaganda kwenye dini. Yaani unataka dini achangie GSM tu wewe ah. Tulivyokuwa watu wa ajabu kabisa baadhi yetu Waislamu. Yaani Muislamu anataka msikiti ajengewe, maji alipiwe, umeme alipiwe, afungue full air condition kwenye msikiti. Sasa ndugu yangu, wote nataka ni wewe dini yako hiyo dini ni dini gani? Weka chako Allahu Akbar. Una msikiti bwana, alhamdulillah, mashallah. Msikiti safi na ulijenga. Mtu mjinga tu kabisa, ulijenga huo msikiti. Kajenga yeye, anaenda yeye peponi, sio wewe. Tuache mambo ya ovyo. Tunakula mali za umma. Nenda Mwembe Chai hapo. Misikiti yote dale hapa Magomeni nzima, Magomeni yote wallahi ni mizuri. Nenda Dugumbi, nenda Makanya, nenda Mwenye Mkuu, nenda sijui wapi. Misikiti yote mizuri. Imebaki Mwembe Chai tu pale. Maduka yote yamezunguka, watu wanakula hela. Ukiingia ndani msikiti mchafu, unaenda kutawazia mchafu, utafikiri unalala ng'ombe. Mwembe Chai msikiti kwa barabarani, Ijumaa hujai. Waibadhi huko ndani kule msikiti msafi, usikii sadaka za ovyo ovyo wala michango, watu wanajaa hata sala za kawaida. Misikiti yote Magomeni inajaa, Mwembe Chai ndio haijai hata Ijumaa. Sasa nyinyi hamjiulizi kwamba ni matatizo? Nyinyi hamjiulizi kwamba ni matatizo? Watu wameng'ang'ania tu msikitini kwa sababu kuna maokoto. Hatusemi viongozi wa dini wasile sadaka. Duniani kote viongozi wa dini wote wanaishi kwa sadaka. Lakini umma mnauangaliaje? Mkiambiwa haya mnachukia. Mnakimbilia hujui kusoma Qur'an. Mimi nimetumikia dini na nitaendelea kutumikia dini na nitaendelea kuwa mzalendo na mkweli katika nchi yangu. Sina nchi zaidi ya Tanzania. Hata unibomoe vipi huwezi kunishawishi mimi nikashambulia serikali.
Tena serikali haijanikataza kufanya ibada, haijanizuia kwenda haji, haijanizuia kutoa sadaka, haijanizuia kutoa zaka, haijanizuia kufunga Ramadhani. Sasa nichukie yani? Hata serikali ya CCM ikiondoka madarakani, mimi ndio nitakuwa rais. Maisha yangu aliyokadiria Allah yataendelea kuboreka kama Allah alivyokadiria. Nchi ina matajiri wengi Waislamu na Wakristo, kwani wao wamepataje mimi nishindwe kuna nini? Wao wameweza kuna nini mimi nishindwe kuna nini? Basi nikishindwa Mwenyezi Mungu ndo amekadiria, ni kadari yake. Kwa sababu katika nchi zenye fursa, katika nchi za Afrika zenye fursa, Tanzania imo, ila watu wake baadhi yetu hatujitambui. Sasa nije kwenye mafuta, nimalize na mafuta haya. Napenda sana kila ninapotoa kipindi nieleze haya mafuta. Watu waache ushirikina. Sisi hapa hatufanyi ushirikina, wala sina haja ya kufanya ushirikina, wala sina haja ya kukuingiza chaka. Wewe ukitaka njoo, ukitaka usije, khalas. Lakini hii ni zeti zaituni inayotoka Palestine, ni pure zaituni, unaiona inavyong'aa. Hata ukiweka kwenye freezer miaka 10 haigandi. Hii ni tiba kwa watu walioathirika na mashetani. Na bahati mbaya mtu anaweza akasema anawatibu watu, lakini hajui cha kutibu. Na yule anayetibiwa hajui cha kutibiwa. Ndugu zanguni, uchawi ndio unatuathiri watu. Na duniani kokote ukiona watu wanafanya kazi na wapati kile wanachostahili, ni mambo mawili tu. Ima washirikina wameharibia maisha yao, ima watawala wa ile nchi wanafanya ufisadi mkubwa katika nchi. Ndio kinachoweza kikaleta umaskini kwa watu. Sisemi watu wote tuwe matajiri kama kina Balesa kina Mwaa. Yaani tuwe na uhakika wa kula milo mitatu, kupeleka watoto shule na kadhalika na kadhalika. Sasa hayo mambo tunaharibiwa sana na mashetani. Lazima tuelezane ukweli, na washirikina wachawi ndio wanaoharibu maisha yetu. Mtu unatafuta pesa upate. Ukipata pesa haifanyi kazi yoyote. Mtoto anasoma shule unashangaa anaacha shule ghafla. Anachukia masomo hata kama ni chuo. Alikuwa anafanya vizuri afanye vizuri. Wanakuja hapa watu. Leo kaja mtu hapa anakuambia alikuwa very bright shule. Kuanzia nursery, kuanzia primary mpaka secondary mpaka chuo. Alipofika chuo kikuu tu mwaka. Sasa dalili za mtu aliyeathirika ni kuwa moyo unakwenda mbio, miguu kwa inakufa ganzi, kutokupata watoto, ukipata mimba inatoka, mtoto wa kike, mtoto wa kiume kutokuwa na nguvu za kiume, kusikia kifuani kuzito kama mbeba mzigo mzito, kuchukiwa na watu, kila unalofanya jambo lako haliendi, wakati unaona hili ni haki na uko katika njia sahihi, ndoto za kutisha unaota usiku, kusikia kizunguzungu kila wakati, magomvi wewe na mkeo, kutamani kuacha au kuachwa bila sababu ya msingi, madeni yanakuandama, pesa unayo benki, ukiangalia una milioni 200, 300, lakini huna amani. Hata ukiwa Ulaya maisha yako yanakuwa hivyo hivyo, wenzako wanajenga Afrika, wewe hujengi. Ulaya wenzako wanapewa uraia, wewe hupewi uraia. Kila unalofanya wenzako wanafanikiwa, wewe hufanikiwi. Sasa kwa ujinga unabaki na ubishi tu, waongo hao. Sasa mkweli yuko wapi? Mkweli yuko wapi? Mafuta haya tumia kwa kupaka asubuhi na usiku, asubuhi na usiku, kila siku. Na wallahi kama una maswala niliyokuambia, dalili ya kwanza utaanza kuona ukipaka unajisikia unachoka. Na wengine kichwa kinakuwa kinauma sana, wewe paka mafuta haya. Hii au ni mashetani. Na mashetani haya mara nyingi hupenda kukaa chooni. Ndani ya choo kuna majini, mapepo yanakaa kule. Kuna watu wakiingia chooni wanaimba na wimbo mwingine anavuta sigara. Haifai. Kuna viumbe, ndio maana wanasema tukaambia unaingia kwa dua, unatoka kwa dua. Unaingia kwa mguu wa kushoto, unatoka kwa mguu wa kulia. Maeneo mengine yalio kama jini mengi na mashetani ni jalalani au kwenye mahame mahame, majumba yaliyohama watu hawapendi kuingia, usipende kuingia ingia. Baharini, pembezoni mwa bahari na mitoni, mabichi bichi kule haifai. Mtoto kumwacha kuzunguka bichi after magharibi haifai. Kwenye milima milima, au ndio makazi ya majini. Na ndio maana hata watu wa visiwani na watu wa pembezoni mwa bahari hii ya Hindi au coast yote wanaathiriwa sana na majini. Ukienda Zanzibar, ukienda Omani, sio kwamba wale watu ni wachawi, hayo ni makazi hayo madudu. Ukienda watu wanakaa milimani kama Mwanza huko, ni hatari, majini yanawasumbua. Na majini ni wengi, na jini ni kiumbe. Shetani ni tabia, hakuna kiumbe anaitwa shetani. Shetani ni tabia. Jini akibadilika akamdhuru mtu, huyo ndio kishakuwa shetani. Lakini jini mzuri hawezi kumwingia mwanadamu hata siku moja.
Na wala haji kwa wanadamu, ataishi mjini huko. Kwa chupa hii moja mabwana ni shilingi 20,000. Namba yetu ya simu hiyo hapo. Tunapatikana Dar es Salaam hapa Magomeni Kagera, ndio ofisi yetu ipo. Magomeni Kagera, shuka pale shuka Magomeni Kagera kwenye kituo cha petrol station cha Oilcom. Petrol station ya Oilcom. Ukishuka pale utatupigia simu, atakuja kuchukua kijana, tutakuelekeza. Ni karibu sana, karibu wala upotei. Ukiuliza mtu yote Mwaipopo anakaa wapi, ofisi yake iko wapi, atakwambia pale. Ukishuka pale Oilcom. Watu wa mikoani, narudia tena, sipendi kuulizwa maswali nitayapata vipi mafuta. Naomba nikueleze, mimi siuzi mafuta, ila mimi natoa mafuta tiba. Mtu anayeuza mafuta ni yule ukienda lita 5 unachukua, mimi siko huko. Haya mafuta ni tiba, niambie tatizo lako, nitakukadiria kwamba bwana, kwa tatizo hilo utapata kiwango fulani. Sisi kama tunaelewana? Kwa tunakutumia hata huko huko, usisumbuke nauli ya kuja kurudi, hali ni ngumu ya maisha. Hiyo nauli ingekusaidia kutuma tu na ukapatiwa. Watu mlioko Ulaya na Arabuni mnatuma sana pesa zenu. Kama kawaida tunatuma kwa DHL. Hiyo namba watu wa Ulaya na Middle East na nje ya Tanzania, pigeni kwa kutumia WhatsApp. Watu wa Tanzania tu msitumie WhatsApp wala message. Sisomi message wala voice message sijibu. Nipigie nitakujibu vizuri. 24 niko hewani, sina tabia kutokupokea simu, sina kiburi, ila sipendi mtu anayeuliza mambo ya ajabu. Huwa mimi nachukia sana, na mtu umenyooka utasema bwana mkorofi, kumbe sina ukorofi. Ni wewe tu lugha zako zinakuwa za kutatanisha. Kwa nimeomba leo nimelisawazisha hili ndugu zangu, Uislamu sio mali ya GSM, tuache ya husda. Mtu akiwa na hela yake ana haki ya kusaidia popote pale na kufanya lolote. Kuna watu wana hela wasaidia hata hiyo CCM, hawasaidii hata Yanga wala Simba wala hawasaidii chochote, wao ni wazinifu tu. Mbona wao hamwasemi? Kuna watu wana hela wao kazi yao ni kuzini watoto za watu na wake wa watu. Ukimkuta anavyomtongoza mke wa mtu, mtoto wa mtu, anavyosikitika, utafikia anafanya toba kwa Mwenyezi Mungu. Anamdanganya mtoto wa watu, mke wa mtu, mimi silali usiku kucha na kuota wewe. Wewe mzinifu mkubwa wewe. Mtu mbaya sana wewe. Yaani usiku kucha ulali, unamuota, unaulali, unamuota yeye. Unaotaje bila kulala? Ili mtu aote lazima alale. Sasa umemdanganya usiku kucha ulali, unamuota yeye. Alafu unaingiza mfukoni unatoa 100,000, unaambia hii ya nauli au utakunywa soda. Kuna soda ya 100,000? Mzinifu mkubwa. Ukiambiwa msikitini toa, hutoi. Shilingi 2000 tu nenda msikitini, hutoi. Walimu wa madrasa wanaathirika, walimu wa dini mashehe wanadhalilika na kadhalika. Kwa mimi nataka niwaambieni Waislamu, tutengeneze mfumo, tuache chuki za kijingajinga hazina maana. Tuache ubinafsi, chuki, roho mbaya, kujifanya mtu anajua eti kwa sababu anajua kusoma Qur'ani. Wewe hujui, hujui tu. Na wallahi na hapa na nakwambia ni ukweli na Mungu ni shahidi. 100% ya Waislamu hatujui matumizi ya Qur'ani. 100% Qur'ani iko physics, iko chemistry, imo biology, imo physics, imo yani yote agriculture imo ndani ya Qur'ani. Lakini asimame shekhe mmoja atueleze biology ndani ya Qur'ani, ataleta ujanja ujanja tu. Inasema kweli, mtaona kama anawatukana, lakini huu ndio ukweli. Tunajua kuisoma, tumekalili tu, lakini hatujui matumizi ya Qur'an. Hata Waarabu wenyewe huko wanachemka, wamekwama. Aliyejua matumizi ya Qur'an ni Muirani tu, ana teknolojia ya kwake ambayo mpaka Yahudi na Marekani amesalenda. Hiyo ndio Qur'an. Wewe unajiita msomi wa Qur'an, hata sindano umeshindwa kufumbua kwa kutumia Qur'an. Sindano umeshindwa kufumbua kwa kutumia Qur'an. Haya, wewe msomi gani sasa? Msomi gani? Umejifunza uchawi tu basi, kuloga watu, kupiga watu vipande vya majini, kumtegatega watu matalasimu, ndio kazi yenu. Alafu ndio unatisha watu. Acheni haya mambo bwana. Msidanganye watu. Msidanganye watu. Watu waliotengeneza dini ya Mwenyezi Mungu ni wale waliosilimu. Sisemi kwa kujisifu, someni hata historia. Kina Muhammad Ali, kina Malcolm X na watu wengine duniani kote ndio walikuja kukatia nguvu Uislamu. Na kuelezeni ukweli. Hata leo hii tuseme kwamba Wakristo wote wasilimu leo, alafu sisi Waislamu wote wazaliwa warudi katika Ukristo, wallahi tutawatamani kwenye dini. Watakuja na program kubwa kabisa na dini ya Mungu itatisha. Watu tumepata bahati, tuna matajiri chungu mzima bwana, tunashindwa kufanya maendeleo ya dini. Wewe unafikiri pesa mtu anatoa tu hivi hivi?
Unataka tuende kwa Balesa, kwa GSM, kwa Mo, sijui kwa Rostam Aziz ukamwambie tu akupe hela, kila anayekuja akupe, bala mfunga kilemba na ndevu shekhe hela. Hela haitolewi hivyo kibwege bwege. Hela ni kitu kinataka nidhamu. Hela wanatoa wanakupewa watu wenye IQ. Sasa sisi hatuna IQ baadhi yetu. Afu namkuta mtu anakuambia tikasoma Qur'an lakini maisha yake yanakuwa ya dhiki. Atakuwaje maisha ya dhiki? Na wewe ni msomi wa Qur'an na unaifuata Qur'an. Hiyo dhiki unadhikika vipi? Uweke maneno ya Mungu ndani ya kifua chako alafu uwe na dhiki. Acheni kudanganya wana watu, msidanganye watu. Mimi nawashukuru sana. Mimi nakwambieni Waislamu na Watanzania wote, ipendeni nchi yenu, ipendeni serikali yenu. Mtu asikusalitisheni. Hii ndio nchi yetu na serikali yetu ndio hii. Haya yote tunayoyaona ni matunda ya nchi yetu na uzalendo wetu na serikali yetu. Matatizo katika nchi au katika serikali hayakosekani. Duniani kote, hata Marekani hawajamaliza. Hata kwa watoto wako huwezi kumaliza matatizo yote, uongo. Mpaka unakufa hujamaliza utashi wa watoto wako na mkeo. Kwa tuache ubabaishaji. Hivi vyama vyote mnaona ni mzungu tu katuletea ili tukae tunatiana vidole machoni. Kina Tundu Lissu wanaingia jela si kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya mzungu. Wanatumwa na wazungu, wanashtukiwa, wanawekwa ndani. Nakuelezeni, sio Mungu, ni wazungu ndio tunawatumikia. Siku tukija kukangana risasi barabarani, mzungu atafurahi sana na mtaona misaada ya bunduki inavyoingia nchini. Yeye anachukua mali zetu anapeleka. Anakomba madini yetu anapeleka. Anakomba gesi yetu anapeleka. Nchi ina paralyze. Naomba Mwenyezi Mungu atujalie ukweli, hekima, busara na tupe ucha Mungu na upeo wa kufikiri wa kujua dini ya Mwenyezi Mungu na kujua dunia yetu. Usiache kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Bye bye. Salamu alaikum.